Sio wewe, umejaa na rehema, umejaa. Oh, Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako twainama, sisi mikono yetu twainua. Baba, sisi tuna Baba, sisi tuna
Mbele za tuiname.
mbele zako twainama, sisi tuna mikono yetu twainua.
Tuimbe bila vyombo.
Baba, sisi tuna
Sauti ongeza, mwambie Bwana.
Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako twainama, sisi tunakuabudu,
Tunyanyue mikono.
mikono yetu twainua, sisi tunakuabudu.
Nguvu za Mungu ziko katikati yetu. Nyosha tu mikono yako mahali ulipo. Mungu wa rehema yuko hapa. Mungu mwenye nguvu yuko hapa. Bwana, tunakuabudu wewe. Tunakuabudu, tunakuinua wewe. Kama unaweza kufungua kinywa chako dakika moja tu, mwambie Bwana ninakupenda. Bwana ninakupenda. Mwambie tu Bwana ninakupenda, ninakuabudu wewe. Fungua tu kinywa chako, inua sauti yako, mwambie Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu ninakupenda. I love you Jesus. Asante kwa neema yako. Tunakuabudu, tunakuabudu. Mbele zako nainama. Ninainuka, ninainua mikono yangu kwako Yesu. Eti nani kama wewe Yesu?
Mbele zako nainama, Yesu ninakuabudu, mikono yangu nainua, Yesu ninakuabudu, mbele zako nainama, Yesu mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona ukitenda Elohim, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona ukitenda
Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Imekuwa ni Januari na sasa tuko Disemba. Mungu, ni kwa mkono wako tu, ni kwa rehema zako tunakushukuru. Asante kwa Jumapili njema umetupa jioni ya leo. Bwana, tunasema asante kwa kila nafasi unaotupa kuja mbele zako katika ibada. Tunakuinua, tunakutukuza katika dari hii, e Bwana. Pokea sifa na heshima zote katika jina la Yesu tumeabudu na kuomba. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu, unaweza ukakaa, unaweza ukachukua tu nafasi yako kae. Asante. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Nisitumie maiki labda. Bwana asifiwe. Sijasema Apostle Daniel asifiwe, nimesema Bwana asifiwe. Haya, asifiwe Apostle Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu sana. Asante sana my friend, my brother and your wife. Mungu awabariki sana. Hii sio ile. Ile inakuja, ile ambayo nitakuja, hii sio ile. Ile ambayo nitakuja. Hii inaitwa pre-visit. Amen. Bwana asifiwe jamani. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya Apostle, na tunasema the anointing of the house, au yule aliyepakwa mafuta kwa ajili ya eneo hili na kwa ajili ya maono haya. Asante sana. Asante mama. Anashukuru sana. Sichukulii kawaida. Kila muda mbele za Mungu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo usichukulie kawaida wakati wote unapopata nafasi ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Josiah. Of course naitwa Josiah, lakini pastor ni ofisi au mchungaji. Ninaabudu kanisa linaitwa City Harvest Church. Niko chini ya mchungaji, sina kanisa. Kwa hiyo sipate shida ukazani sichukui memba yoyote hapa. Kwa hiyo sina kanisa, ila pia ni kiongozi wa timu ya kusifu na kuabudu au maono ya Essence of Worship. Tuko hapa Dar es Salaam. Na huu ni mwaka wa 10 na zaidi tokea tumeanza maono hayo. Ni mume pia wa watoto wawili, wa mke mmoja na watoto wawili. Mungu ametubariki watoto wa kike wawili warembo, na tunaendelea kumtumikia Mungu. Ila pia ni engineer, career yangu, sikukosa cha kufanya alafu nimtumikie Mungu. Kwa hiyo maana wakati mwingine watu wanasemaga huyu hana cha kufanya ndio maana anatumika au anapoteza muda huko. Nimesoma na nimemaliza. Mungu alinipa neema nikamaliza miaka 11 iliyopita, 2014, yes, niligraduate engineering. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Lakini sasa hivi ninamtumikia Mungu, anasema full time, muda wote. Kazi engineering nimefanya 2017 nadhani huko. Kwa hiyo sitaki kusema Bwana ni mwokozi wa maisha yangu au nimeokoka, na ndio maana apostle amenialika. Singealika mtu ambaye hana uhakika na imani yake. Bwana asifiwe. Maadam niko hapa, Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Yes, yes, hallelujah. Asante sana. Sauti na kashikashi kidogo weekend, lakini tutaenda sawa.
Kwa hiyo nimeambatana na wanangu wachache hapa, wako wawili watatu, mwingine yuko hapa hapa, ni mtoto hapa hapa na muibaga tu, lakini niko na simameni. Yule anaitwa Diana, anaitwa Nancy, alafu huyo mnamjua. Na wewe si Essence of Worship, simama. Huyo hapa anaitwa Eunice. These are, naweza nikasema ni precious people. Nawapenda sana, niko nao kwenye huduma na wananitia moyo na kuninyanyua sana. Bwana asifiwe. Daita majembe wakati wote nikiwaambia come, they are here. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibu kae. Nadhani leo ndo nitatumia muda mchache zaidi kuongea kuliko majira mengine. Wakina Diana wanajua. Ukishakuwa mchungaji hata mazoezi ya kuimba hatufanyi sana. Kwa hiyo tukikutana waga tuna kwa neno labda niwaache wao, lakini mara nyingi nikikutana nao nakuwa nazungumza zaidi, nafundisha zaidi. Na Mungu alivyoniita sasa katika eneo hili, nimekuwa muda mwingi pia nafundisha, natumika kufundisha pia zaidi ya kuimba. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa sio kuimba, maana wengine wananijua kama mwimbaji, ila nimemwambia Apostle hiyo siku inakuja sasa. Hii ya leo nimekuja kwa ajili ya hivi, tutaongea, lakini tutakuja alafu sisi ndio tutakuwa washirika, kwa sababu tukija wote tutajaza kanisa lako. Kwa hiyo utatafuta mahali pa kuweka watu wako. Kwa hiyo nakuandaa kama tutafanyia hapa au sehemu nyingine, lakini wewe basi. Amen. Nimesikia mko kwenye ujenzi, nawaombea. Sijaliona eneo, lakini Mungu alikamilishe kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Sababu nadhani mwakani itakuwa ni tofauti kwako. Yes, next year itakuwa ni tofauti kwenye hii huduma. So wewe kama unaamua kwenda naye nenda naye, lakini kama unataka kuishia njiani, ishia njiani mapema. Lakini next year kwa wao tayari ninaona kitu cha tofauti kwenye hii huduma. Inawezekana kuna wengine wako hapa hawaelewi ni kitu gani wanakifanya, lakini Mungu tayari ameshawapa kibali na wanacho. Kwa next year is a new season to them. Wakati wanaingia January, Father, ni kitu mara chache sana nazungumza hivi vitu, lakini wakati nimekaa hapa nilikuwa ninaona utukufu mwingine kabisa. Na you know it's because of the heart of humbleship. Mungu amempa unyenyekevu mtumishi wake. I am praying for strength. I am praying for divine help and the people who will come to move with you. Let your season be strengthened by God's presence in the mighty name of Jesus. I declare and decree you shall lack nothing in your season. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we give you all the glory and praise. Amen. Mara nyingi mambo makubwa, sio mara nyingi, mara zote vitu vikubwa havianzii kwenye ukubwa. Kila kitu ukitaka kuanzia katika ukubwa ni rahisi sana kuporomoka. Na ukitaka kujenga jengo linaoenda mbali sana, msingi wake waga unatumia muda pia kujengwa. Tunakubaliana? Na ndio maana hatuna uhakika na magorofa yaliyodondoka Kariakoo yalijengwa kwa muda gani, lakini majengo yote marefu ukiwafuata watu ambao wamesoma mambo ya value na mambo ya kujenga, wanakuambia wakati wa kuweka msingi watu wengi hutumia gharama kubwa sana ili waweze kupata uimara wa jengo wanaotaka kulisimamisha. Na hii inaenda kwenye maeneo yote.
Sio kwenye utumishi tu. Kitu chochote kikubwa ambacho unakitazamia mbele yako lazima kiwe na msingi mzuri. Bwana asifiwe. Na mara nyingi waga vinafichwa. Na ndio maana ukienda vitu ambavyo bado viko katika process ya kujengwa havina sababu ya kutambulishwa. Wangapi wameshawahi kuona watu wakianza kujenga wanaweka mabati pembeni? Wangapi wameshawahi kuona? Mkienda sehemu kwa mfano wanataka kujenga kitu kikubwa, labda lazima wazungushie, wanafunika. Ukipita pale unaweza ukasema hakuna kinachoendelea ndani, lakini kuna kitu kinaendelea. Alafu kikisha kuwa msingi umeshajengwa, wameshasimamisha jengo, wakiwa kwenye finishing, wengine ndo waga wanafungua yale mabati ili waanze kujionea, lakini msingi wake ulikuwa umefunikwa. Wakati wanajenga haujui wameweka kitu gani chini, haujui wameweka nondo, wameweka nini. Kwa kuna majira itakubidi ufichwe. Hiyo season kwako imeisha. God is exposing you now. Yani that's the thing nilichokuwa nakizungumza, ndio nilichokuwa nakisema kwamba God is exposing you. Mara nyingi sana watu hupenda kuwapa kipaumbele watu wanaowaona sana, wanaonekana kwenye maisha yao. Yaani wewe inawezekana wakati mwingine apostle nikatokea hapa nikaonekana wa muhimu kuliko wewe, sio hawa. Lakini ministries nyingi sana na watu wengi sana wanawapa kipaumbele watu kwa sababu ya namna wanavyowafahamu na wanavyoonekana, na wanawapa umuhimu kutokana na hivyo. Lakini ngoja nikuambie, kuna vilivyofichika ambavyo ni vya muhimu kuliko unavyodhani. Of course ni swala la muda, tunasemaga ni wakati. Kwa niko kukutia moyo hapa wakati huu. Next year it won't be the same in this ministry. Kwa hiyo huduma hii mwakani usizoee. Kuna namna ya kuwasiliana kutabadilika, kuna namna ya kukutana kutabadilika, kuna mambo mengi yanabadilika, watu wengi hawajui. Changes zikitokea mambo hayawezi kuwa the same. Bwana asifiwe jamani. Hilo sio somo langu la leo. Ila kitu cha leo, najua nafundishaga sana na apostle anajua nafundishaga kuhusiana mambo ya ibada sana, nimemeja hapa, lakini leo Mungu alinipa neno moja: growing your faith in the midst of challenges. Nashukuru sana. Wewe ongeza sauti kidogo, nitaongea lugha zote lakini utakuwa na tafsiri, kwa hiyo ongeza, muongeze kama unaweza kumuongezea sauti. Usijali naongea Kiingereza. Kuna sehemu nyingine ukiongea Kiingereza watakuona kwamba unaringa. Kiingereza ni lugha ya kawaida. Usisababishe ikaonekana kama ni kitu kigumu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Hadi yule jamaa anaongea Kiingereza mimi nashindwaje sasa? Unamjua huyo jamaa, ushamjua. Japo alikuwa haongei vizuri. You know, you know, you know. Watu washamjua. Maana ametrendi sana wiki hii. Yeye anaongea Kiingereza, sisi tunashindwaje jamani? Bwana asifiwe. So mwaka huu nikaamua nikasema mimi I need to train myself to speak English. Kwa sababu huduma yangu ni international. Ninahudumia mataifa mbalimbali. Kwa hiyo usibaki hapo na wewe. Nakwambia kitu, kutokujua Kiingereza sio dhambi na sio ushamba. Na usiogope mtu akikwambia haujui Kiingereza. Ila take it as a challenge, chukua kama changamoto, jifunze. Kuna mambo ya kawaida kabisa kwenye hii jamii ambapo hata kama hujaenda shule, tafuta namna ya kuwa nayo. Tafuta kuwa Mungu akusaidie Kompyuta, kuwa na idea ya mambo ya kompyuta. Kuna courses za kawaida, kuwa na idea na mambo ya drivings. Kwa sababu kama unamwamini Mungu kwa gari alafu hujui kuendesha inakuwaje? Unamwamini Mungu, kuna vitu unamwamini Mungu lazima uanze kuvifanya kabla hujavipata. Unaanza kuishi wakati ujao sasa. Bwana asifiwe jamani. Hakikisha uko na namba ya NIDA. Alafu Mungu wakati mwingine unaamini utasafiri kwenda, utapanda ndege, utaenda nje ya nchi. We Diana wewe. Utaenda nje ya nchi. Tafuta passport. We nenda tu waulize, tafuta watu wanakusaidia, unapata passport. Siku muujiza unatokea, unashangaa sha uko Israel kama apostle. Kwani ni jambo gumu? Ukienda huko kama bado hujajua Kiingereza, watakuwepo kukutafsiria, lakini jifunze. Bwana asifiwe. Kwa hiyo I'll speak English, usije ukaanza mara ukachukia kumsikiliza mhubiri tu. Akianza tu kusema yes no yes no, huyu acha. Hiyo ni roho. Mwambie jirani yako hiyo roho kemea. Ehe, tutaongea lugha zote. So today I'll be teaching growing your faith in the midst of challenges. Kuikuza imani yako katikati ya changamoto. Tutaongea vitu vichache tu. Growing your faith in the midst of challenges. Mgeukie jirani yako mwambie ikuze imani yako katikati ya changamoto. Kuza imani yako katikati ya changamoto. Tafuta namna ya kuikuza imani yako katikati ya jambo unalolipitia. Mara nyingi sana watu wakipitia changamoto wanazikemea. Na naweza kusema manabii wametumia hiyo kama mlango. Kwa kiukweli watu wana matatizo. Challenges are there. Kwa manabii walichokifanya apostle, wanatumia mlango. Sikatai kwamba kuna mengine inabidi yakemewe, yafanywe, lakini wametumia hiyo ili kujipatia namna. Ni fursa ya kwao. Na ndio maana utakuta kwenye familia fulani mama ni mgonjwa na ni kweli anahitaji uponyaji, ana kansa stage 4. Alafu kwenye redio amefungua redio sema tukutane mahali fulani, sitaki ya kanisa, njoo, kuna maji yanauzwa, kuna mafuta yanauzwa, kuna vitu ukitumia ponyaji ukifanya hivi. Nayo makanisa ndio yana idadi kubwa ya watu. Uongo kweli? Siku moja nilikuwa nafanya investigation nikagundua makanisa ya watu wanaomtafuta Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ile juhudi ya kwamba mtafute Mungu binafsi, hayo makanisa yanaga watu. Lakini idadi kubwa na mega churches in Tanzania. Mega churches ni makanisa yale yenye watu wengi. Wengi wanaenda kwa sababu wako wanahitaji, wana mahitaji. Na ndio maana wale watu hawahubirigi sana mambo ya wewe kuokoka wala nini. We njoo. Kwa hiyo wanamfanya Mungu kama mganga. Kama vile unavyoenda Bagamoyo kwa yule mzee ili upokee tu uponyaji. Mambo mengine sitaki, ila nataka tu nisaidiwe jambo langu. Jambo langu likikaa sawa, hayo mengine mimi. Kwa hiyo challenges, tunakubaliana kwamba matatizo yapo, si ndio? Tunakubaliana kwamba dunia hii katika namna moja au nyingine kuna vitu vingi ambavyo ni changamoto kwenye maisha yetu. Lakini ngoja nikwambie, unajua changamoto na eneo unalolipitia, kama kuna gumu unalolipitia, ni eneo zuri sana la wewe kuikuza imani yako na kumjua Mungu sana. Kwa hiyo leo nitazungumza vitu vichache. Sio mambo yote ni ya kukemea na kuyafukuza. Some of the things to your life, they are the gates.
Baadhi ya mambo katika maisha yako ni milango.
They are the gates to your greatness.
Ni malango katika kuelekea ukuu wako.
Umenielewa? Some of the things in your life, they are the gates
Baadhi ya vitu kwenye maisha yako ni malango
to your greatness.
Kuelekea ukuu wako.
Ngoja nianze, niendelee, nianzie hapo. Kwa hiyo every believer desires strong faith.
Kila mwamini anastahili kuwa na imani iliyokamilika.
But strong faith is not built in comfort.
Lakini imani iliyo kuu, imani thabiti
Imani thabiti is not built in comfort.
haitengenezwi katika utulivu.
It is not built, it is building challenges.
Inatengenezwa katika changamoto.
Faith grows where pressure is present.
Imani hukua pale ambapo mashinikizo yapo.
Shinikizo lipo. Faith expands where resistance exists.
Imani inatanuka pale ambapo kupingwa kunaonekana.
Faith becomes unshakable when life becomes unpredictable.
Imani haitikiswi pale ambapo maisha hayawezi
Faith becomes unshakable when lives become unpredictable. Tutaelewana tu mbele, tuendelee.
Imani hutanuka pale ambapo maisha hayawezi kutabirika.
Yes, thank you. God does not use his seasons to mature us.
Mungu hutumia majira kuweza kutukuza.
Mungu hatumii majira rahisi au vipindi virahisi kutukuza sisi.
Mungu hatumii majira rahisi kutukuza.
Mara nyingi sana watu hukua wanapopitia changamoto. Imani yako lazima ipimwe. Bwana asifiwe. Kuna dada alikuwa anashuhudia hapa kuhusiana na familia na baba. Mimi hapa ni ushuhuda unaoishi. Nawaambiaga hawa. Ngoja nitoe mfano dada, alafu najua Mungu atakupa nguvu sana na atakuinua na utajifeel you have a best dad in your life. Wakati mwingine unaweza ukalichukulia jambo lako kwamba ni gumu mpaka utakaposikia jambo la mtu mwingine. Ukienda Muhimbili ukaingia zile wodi, unaweza ukajikuta unaumwa, ukaa hata kuja kanisani hapa unataka tukuonee huruma vibaya mno, yani wewe unajifeel ni mgonjwa, lakini ukaingia Mwaisela hautatumia dawa wala hautashauriwa na daktari ukapona. Ukikutana na watu wenye hali mbaya. So I had a father, mimi baba yangu ameshafariki. Ila in my family, katika familia yangu, mimi ilijulikana kwamba huyu mtu hawezi kutoboa kwenye maisha. There is no way I can make it. There are stories that are bad I cannot even share with people.
Kuna historia zingine ngumu ambazo siwezi kuzishirikisha.
2010 nilipopata nafasi neema ya kuja chuo, I said to my life,
Niambia maisha yangu,
I don't want to be back home again.
sitaki kurudi nyumbani tena.
Sometimes uko tunapigwa, anapigwa mama, unatolewa, mnawekwa nje. I don't want to repeat those stories, but I want to encourage you. Every season you are going through, God has something on it. Never blame God when you are in times of trials. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Sitaki kuzungumza tu in public, but I remember one of my auntie declared, when your parents died, no one will live with you. You are the trouble person we have ever seen in this family. And the only thing I used to disturb them is because I liked football. I love to play football, imagine. And you know that the enemy wanted to kill my destiny through my relatives. They wanted me to see myself like a person that Sina uthamani. Unajua auntie anakuambia hivi, wewe wakifa wazazi wako hakuna mtu ataishi na wewe. Hapo kipindi nakumbuka mama yangu ambaye ndo alikuwa my only hope. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa sijui kama Yesu pia, lakini nilikuwa naona mama ndo the only hope I have. Alikuwa ameenda kusoma, alafu nimeachwa nyumbani. Nikienda kucheza mpira nikirudi napigwa. I'm not using anything. Yani situmii bangi, situmii chochote, ila nitapigwa, nitaambiwa maneno yote. Na sikuonekana kama ni mtu ambaye nitakuja kuwa wa muhimu kama hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mwaka 2008, 2010 hapo. Unatukanwa na mzee matusi ambayo wewe unashangaa anawezaje kuyatoa hayo matusi na yeye ndo baba yako. There is hope. And every step God is taking you, anakupeleka ili uje kusaidia watu wengine. So number one, kitu cha kwanza, in every challenge God is not weakening you, he is strengthening your faith. Rudia tena hiyo statement kwa Kiswahili. Kwa kitu cha kwanza unaweza ukaanza sasa kuandika. Nitazungumza tu vitu vitano. Challenges are the classrooms of your faith. Mwambie mwenzako changamoto ni darasa la imani yako. God teaches his deepest lessons in hard seasons. Trials are not punishments. They are divine classrooms. Sasa tufungue kitabu cha 1 Peter chapter 1 verse 7.
Petro wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. These trials will show that your faith is genuine. Kitu chochote kizuri lazima kipitishwe, kuna mahali lazima kipite. Wakati mwingine inaweza ikawa ni statement ya kwangu. Angalia mambo unayoyapitia sana. Angalia ugumu unaopitia kwenye maisha yako sana. Inawezekana ni majibu ya wewe ni nani mbeleni. Kuna mtu amenisikia nilichokisema? Try to see what you're going through in your life.
Tazama vile unavyovipitia maishani mwako.
It can be the answer of who you are in the future.
Uwezekana kuwa ni majibu ya nini nani wewe ndiye katika majira yanayokuja.
Wanangu, nimekuwa nikitafakari. Find all great men of God and their history.
Tafuta watu wote wakuu wa Mungu na historia zao.
Find them.
Watafute.
Na unaweza ukasema inawezekana bado mimi sijapitia, kwa hiyo inawezekana safari yangu bado iko mbali. Unaweza ukasema hivyo. Nikianza kukutafakarisha some of the people, I know them. One of the people that nimeishi nao. I remember the story of Dr. Ipyana.
Naikumbuka historia ya Dr. Ipyana.
Si mnamfahamu doctor, eh? You know the songs that he is singing.
Najua nyimbo anazoziimba.
He has escaped death more than, I think, 4 times, if not 5 times.
Amekikimbia kifo karibia mara 4 kama sio mara 5.
Akiwa mdogo, the age, was it the age of 5 or 6? Alikaa amekalia chatu akijua ni jiwe. Kijijini huko kakulia Mbeya. Something terrible.
Kitu kibaya sana.
At a certain age aliungua 80% ya mwili wake. Kwa daktari, yeye ni dokta, kwa madaktari wanajua 80% of your body being like that, you are half dead. Yaani 80% ya mwili wake uliungua. I remember the testimony wakati ameoa, nadhani ni miaka miwili kama sio mitatu, alivamiwa na majambazi. They strike him on the eye. Jicho lilitoka. Sasa hivi ukikutana naye umuoni kama jicho, kama ana tatizo la jicho. Ila jicho lilidondoka kabisa. Those are several things ambazo nakumbuka baada ya hapo aliimba wimbo wa umenionyesha wema wako sitakuacha. Tunaofahamu wimbo sitakuacha, nionyeshe wema wako sitakuacha. Wakati anapitia huko, Mungu anampa melodies and sounds for the nations. Hapa karibuni tu katoa ushuhuda, aligongwa na gari, alafu ilionekana kama ni kitu kidogo. Find the photos ambazo hakuzishia nyingine. Aligongwa na gari, anatoka ubalozi wa Marekani pale akagongwa. It was a death encounter. Kwa hiyo anapoimba niseme nini siwezi kueleza, Baba nina kushu. Those are encounters in his life that promotes him.
Hayo ni makutano ambayo alikuwa nayo.
Leo si tunafurahia hizi nyimbo, si ndio? Lakini amepita challenges ambao changamoto alizokuwa anazipitia kwa namna nyingine zimetafsiri ukuu wake. Sababu nyimbo ya niseme nini na hizo nyimbo unazoimba, ameimba mataifa mbalimbali. One day ananishuhudia kwenye ndege, ndege ilikuwa tayari, everyone lost hope. Hivi unajua, ngoja niwaambie, wanaosafiri na ndege wangapi wameshapanda? Ngoja nisiulize hiyo. Lakini ndege wanasema, sijui niseme ni wanasaikolojia au nani, wanasema ndege is the most safe nani, ni njia salama sana ya usafiri kupita maji na hata haya magari.
Chombo salama.
Lakini ikitokea ajali, survival yake rate yake ni ngapi? Ni 0.000 na hivyo. Yaani ikitokea ajali. Hizi nyingine sio safe sana, magari haya sijui maji, lakini kidogo survival yake ipo. Ila ndege. Kwa hiyo alikuwa kwenye ndege, alikuwa anaenda Kenya, engine ikafeli upande wa kushoto, engine moja. Everyone lost hope. He was the only person in the flight stood to pray.
Alikuwa mtu pekee katika ndege aliyesimama kuomba.
Ikabidi ndege badala ya kwenda Nairobi irudi, wakafanya wanasema emergency landing. Wakarudi Dar es Salaam. Akasurvive. Let me tell you, whatever you are going through,
Nikwambie, chochote unachokipitia,
kuna mambo sitaki kuongelea vitu vingi. Hapa anasemaje? Tufurahini tunapopitia changamoto. Rejoice when you encounter some trials,
furahi pale unapokutana na majaribu.
because those trials, they are the gates to your greatness.
Maana hayo majaribu ni malango kuelekea ukuu wako.
Do not chase everything that you are encountering,
Usikifukuze chochote unachokutana nacho.
because you might chase, unawezekana ukawa unafukuza mlango wako kwenda kwenye ukuu. Bwana asifiwe. The second thing, au ngoja tubaki kwanza, usiondoke hapo.
Kitu cha pili,
Kuna vitu vichache viandike. A faith that is never tested is not a faith that can be trusted.
imani ambayo haiwezi kujaribiwa kamwe haiwezi kuaminika.
Rudia tena kwa Kiswahili.
Imani ambayo haijawahi kujaribiwa kamwe haiwezi kuaminika.
A faith that is never tested is a faith that cannot be trusted. When God allows pressure,
Mungu anaporuhusu mgandamizo,
He is revealing your true foundation.
anafunua msingi wako wa kweli.
Kuna kitu fulani hivi. Kuna neno, kuna maneno watu wanaimbaga, kuna nyimbo watu wanaimba, lakini zikikutokea. Kwa sababu the word has to become flesh.
Neno lazima liwe mwili.
And one way for the word to become flesh,
Na neno kuwa mwili
you have to be tested.
natakiwa ijaribiwe
In every word that you believe.
katika kila neno unaloamini.
You know, I can do all things through Christ who strengthened me.
Naweza kufanya yote katika Kristo anayenitia nguvu.
Watu wengi waga wananukuu maneno ya Mungu lakini bado hawajafanya kuwa mwili. Inabidi kitokee kitu kigumu, alafu ndo lile neno linalosema hivi, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani gumu lolote usiloliweza? Ili uweze kuliishi hilo neno. It is very possible and very easy to sing. Unaweza kufanya. Anasema Bwana anaweza kutenda kadiri, anasema hiyo ni kitabu cha Act, Matendo, no, ni Act Ephesians, yes, 3:20. Anasemaje? Atukuzwe yeye awezaye kutenda kuliko yale tu na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Hilo neno ni rahisi sana kuliquote, but making it your life,
Lakini kulifanya liwe maisha yako,
you're passing through hard situations, afu unasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kutenda.
unapitia hali ngumu.
Au wakati wa matatizo ndo utaanza kuimba. Kuna nyimbo zile unazijua, si hizo unazijua? Sijasema ni nyimbo mbaya. Unaanza sasa kumwambia Mungu, Mungu wewe wajua sababu gani mimi napitia. Na tukikwambia uje tuimbishe siku ya ibada hapa, unaanza kuimba hiyo, utazani tuko wote kwenye hiyo issue. Hiyo ni issue yako. But the times of challenges, it is the most powerful time for you to praise God.
Nyakati za changamoto ndo nyakati ambazo unatakiwa kumsifu Mungu.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote. This is the mountain, but you, God, you have been lifted above all the mountains I know.
Huu ni mlima, lakini Mungu umeinuliwa juu ya milima yote.
Sikia, huyu bosi wangu ni mlima. Mungu, hii shule yangu ni mlima. Huu ugonjwa ni mlima. But I know you, God, you have been lifted
Ninakujua wewe Mungu umeinuliwa.
juu ya milima yote. Unajua juzi mtu mmoja ndo akawa anazungumza, actually nilikuwa namsikiza Nathan ile anazungumzia wimbo ule, oh be lifted above all other god, we lay our crowns. Anasema hivi, be lifted, uinuliwe. No, God is already been lifted.
Mungu tayari ameshainuliwa.
Ameketishwa mahali pa juu. Yaani unavyoimba hapa sasa hivi sio kwamba ndo anainuliwa. He has never been down ever.
Hajawahi kuwa chini kamwe.
Hakuna mtu hajanielewa. He has never been down. Your situation cannot bring him down.
Hali yako ngumu haiwezi kumshusha Mungu.
What you are going through cannot bring God down.
Unachokipitia hakiwezi kumshusha Mungu chini.
He is still on the throne.
Yeye bado yupo enzini.
Niliwaambia watu na nilikuwa nawaambia hata ndugu zangu na bibi, vifo vya Tanzania na chochote kinachopitia Tanzania hakijamshusha Mungu enzini. He will remain there forever.
Atabaki hapo milele.
Biblia inasemaje? He who was, is and is to come. He is worthy.
Yeye aliyekuwepo, aliyepo na atakayekuwepo.
Situation does not change him.
Hali hazimbadilishi.
Matatizo na challenges unazopitia hazibadilishi ukuu wa Mungu. Lakini unavyosema oh be lifted, yani unasema sasa kwa sasa hivi uinuliwe kwenye hili jambo langu, endelea kuinuka. Don't blame God.
Usimlaumu Mungu.
Don't try to do that.
Usijaribu kufanya hivyo.
The air that you're breathing is for free.
Hiyo hewa unayovuta ni bure.
How much do you pay to breathe?
Unalipa kiasi gani ili kupumua?
Every single morning you're waking up, how much do you pay?
Kila asubuhi unavyoamka unalipa shilingi ngapi?
You're not paying anything.
Haulipi chochote.
You have more than, yani una vitu vingi vya kumshukuru Mungu. The health that you have.
Afya ulionayo.
Listen, hata Ayubu mwenyewe Kuna mtu amepitia changamoto kama Ayubu? Tafuta hapa Tanzania. Tafuta kwa ndugu zako. Ayubu kwani inawezekana msome Biblia, lakini Ayubu alinyang'anywa kila kitu. Alikuwa tajiri, alikuwa fogo. Unafahamu mafogo wewe? Walikuwa wanakaa Masaki, Masaki, Masaki hivi. Hebu fikiria unaishi Masaki, alafu pale Masaki unanyang'anywa kila kitu, nyumba, magari, kila kitu, mifugo yako to nothing na majipu juu. Lakini hakukufuru. Bwana Yesu apewe sifa. Whatever you are going through,
Chochote unachokipitia
it is building you. It is building you.
kinakujenga. Kinakujenga.
Wewe kukosa ada tu unataka kuanza unataka tukuonee huruma. Stand and be bold.
Kuwa hodari.
I know my God. Ndio muda wa kumjua Mungu. Meditate his word. Make the word of God be flesh in your life.
Tafakari neno lake. Lifanye neno la Mungu kuwa hai maishani mwako.
Unakiri. Bwana apewe sifa. Hivi ndivyo imani za watu zilikuwa zinakuwa. Sara akiwa na miaka mingapi ana conceive? 1995. Ibrahim anapata mtoto akiwa uzeeni, kipindi ambacho hakuna mtu anaweza kuamini. Wakati mwingine, sio wakati mwingine. By the way, challenges, they are coming to expose your weaknesses.
Majaribu huja ili kuziweka katika
To expose ni kuweka wazi madhaifu yako.
kuweka wazi madhaifu yako.
They are coming to expose your weaknesses. You feel like you are strong
Unajihisi kuwa jasiri
until there are things that are happening in your life
mpaka pale ambapo vitu vitatokea maishani mwako
to show you that you are weak.
kuonyesha kwamba wewe ni dhaifu.
And you know what? God wants to prove himself to be strong than you.
Na Mungu anatamani kujidhihirisha kama mkuu.
That's why he has to bring some of the things in your life that he will remain there.
Ndio maana hata huruhusu vitu kutokea ili ubaki hapo.
He will remain there.
Ili yeye abaki hapo.
Bwana asifiwe. So number one thing, challenges are the classrooms of your faith.
Changamoto ni madarasa ya imani yako.
Ya imani yako. But the second thing, challenges
Kitu cha pili, changamoto
push you to depend on God.
zinakusukuma kumtegemea Mungu.
Sometimes God allows situations that are bigger than us
Mungu huruhusu mambo ambayo ni makubwa kuliko sisi ili tujifunze kumtegemea.
so we can learn to depend on him. Kitabu cha Methali 3:5 mpaka 6 inasema, it teaches us, trust in the Lord with all your heart and he will direct your path.
Mtegemee Bwana katika njia zako zote, naye atanyoosha mapito yako.
Mara nyingi sana Mungu anatokea mahali ambapo wewe unaona haiwezekani. At the point, that's what the lady was saying. Right now his father is texting her. But you didn't see that coming.
Kuliona likija
Mara nyingi Mungu anatokea mahali ambapo you cannot see it happening.
au kuona ikitokea.
Wangapi wameshashangazwa? Yaani umeshangaa tu, hichi kitu nilikuwa sitegemei kama kitakuwa hivi. Challenges are coming to make sure that God has to, yani lazima ajue kwamba unamtegemea yeye kweli. Do you remember the scenario of Lazarus? Issue ya Lazaro kufufuliwa iko inapatikana kwenye kitabu gani? John ngapi? Yeah. Inapatikana kwenye Yohana 11, scenario ya Lazaro. Yesu anafuatwa na dada yake Lazaro. Anaambiwa Lazaro amekufa. Anasema no, hajafa, amelala. Wakati anaumwa hakwenda. Wanaenda wanamfuata wanamwambia amekufa. Jamaa anambia a a. Yesu anambia no, hajafa, huyu mtu amelala. Alafu anawaambia wanafunzi wake twendeni tukamuone mwenzetu amelala. Lakini huyu mtu amekufa.
Let me tell you, Lazaro alikufa siku 4 kaburini, siku 3 kaburini. It was possible for him to come out.
Ilikuwa rahisi siku 3 kabla kuweza kutoka.
Wayahudi wanaamini mtu akifa in 3 days his spirit is roaming around, bado yupo, yani yuko hapo.
Roho.
But ikishafika siku ya 4, it is impossible for a person to come again into life.
Ni ngumu kwa mtu kuweza kurudi kwenye uhai baada.
But do you know what?
Unajua nini?
Jesus waited for 4 days and he came.
Yesu alisubiri siku 4 na akaja.
Na Lazaro alifufuka. What happened?
Nini kilitokea?
There are things that you are saying they are dead. They cannot live. But in Christ, there is nothing that is impossible. But God waits.
Kuna vitu na
Mungu anasubiri ufikie katika level ya kwamba kibinadamu haiwezekani, but to him it is possible.
ila kwake inawezekana.
That's why you're not supposed to give up on him.
Ndio maana hutakiwi kumkatia Mungu tamaa.
Hakuna kilichokufa ambacho hakitakuwa na uhai. You must come to the place of depending on him.
Unatakiwa uje kwenye eneo la kumtegemea Mungu.
Yeye ni Mungu mwenye wivu. His position has to be his position.
Nafasi yake inatakiwa iwe nafasi yake.
And his position, nobody should compromise that.
Na hakuna mtu anayetakiwa kuchukua nafasi ya Mungu.
Ndio maana wakati wewe unadhani kufika December it is because of yourself, something can happen just to make sure that you have to remember him.
Vitu vinaweza vikatokea ili kukukumbusha kuhusu yeye.
So you better remember him now.
Inabidi umkumbuke yeye sasa hivi.
Kuna mtu hajanielewa. Wewe kufika December unadhani ni kawaida kwamba hii ni kawaida, si unajua nini. But there are people they know that for them to be here now,
Kuna wanaojua kwamba wao kuwa hapa sasa
it is only the mercies and grace of God.
ni kwa sababu ya neema na rehema za Mungu, sio kwa sababu wanastahili,
It is not because I deserve that. Lakini Mungu akiona kwamba unadhani ni kwa sababu unastahili, kuna vitu atavistopisha, alafu atakuweka mahali ili ukumbuke kwamba it is not you, it is all about me.
Kwamba sio wewe lakini ni yeye.
Pima kitu unachokipitia. Inawezekana Mungu anakukumbusha, bring him to his position.
Kumleta yeye kwenye nafasi yake.
Kuna mtu hajanielewa. Inawezekana unapitia changamoto ya uchumi. Inawezekana unapitia changamoto kwenye biashara yako. Yamkini Mungu anakukumbusha, bring me to my position.
Nirudishe kwenye nafasi yangu.
The second thing I can give you, it is the scenario of Simon Petro. Yule jamaa alikuwa anafanya biashara ya samaki.
Kitu
Alikuwa ni mvuvi. Wale jamaa wamevua samaki usiku mzima. Principally, kuvua samaki usiku ni rahisi ku catch fish in the night.
rahisi kupata samaki usiku.
Huyu Yesu anakuja muda ambao it is impossible for you to catch fish asubuhi. Alafu anawaambia tupeni jarife zenu, si nyavu zenu kilindini. Asubuhi, huu ni muda ambao hakuna namna utakamata samaki. Samaki tunawavua usiku. Let me tell you, there are scenarios that are happening in your life.
Acha nikwambie, kuna vitu vinaweza kutokea maishani mwako
They are reminding you you have to depend on God, not on your knowledge.
vinakukumbusha kumtegemea Mungu na sio maarifa yako.
Unani we mlima? Anasema nani kwenye nadhani Zekaria ngapi? 4:6.
4:6.
Yes. Tunaweza tukaisoma. Soma Zekaria. Zekaria ni baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume.
Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Yes.
Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Yes. It is not by power, it is not by might. That's why you are not supposed to depend on the level of elimu yako ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Do not see yourself like hivi panzi anaitwaje Kiingereza? Grasshopper. Do not try to see yourself that down. Eti kwa sababu hauna degree.
Usijione uko chini sababu hauna.
Eti kwa sababu hujapata nafasi ya kusoma. Do not, no, your mafanikio, your success is not built. The foundation of our education, yes, you need to get that. I'm not saying that you should not get that. Kama Mungu amekupa neema ya kupata, find it.
Sisemi kama hutakiwi kusoma.
Itafute.
But what if sikupata neema ya kufika hapo?
Lakini
It is not by might, it is not by power, by the Spirit of the Lord.
Sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu.
This is where we say revelation is coming.
Hapa ndipo tunaposema ufunuo unakuja.
Because when he says by the Spirit of the Lord, that means it is by the revelation.
Inamaanisha kwamba ni kwa ufunuo wa Mungu.
Mungu atakupa ufunuo wa biashara ambayo haikuhitaji degree. Alafu wenye degree watakuja kufanya kazi kwako. You need to trust God.
Inabidi umwamini Mungu.
Mungu amekupa neema ya kusoma, soma umalize. But do not depend on your academic level.
Usitegemee
Because there are people who have future even without that level of education.
Usitegemee level yako ya kitaaluma, maana kuna watu ambao wanafaulu.
Am I lying? Am I lying? It is not engineering that made me to travel all over.
Sio uhandisi ulionifanya mimi kusafiri.
But it after me listening to the Holy Spirit and knowing this is my assignment.
Baada ya mimi kumsikiliza Roho na kujua kwamba hii ndio kazi yangu.
Now I can travel with airplane. Kuna muda sasa siku hizi tunasema ndege, yani unasema yani hata ndege tulikuwa unasema ukisafiri na basi unachoka. Sasa kuna muda unaenda unarudi, yani ndege na yenyewe unaiona kwamba inachosha. It is not to brag or to proud myself. No, it is not the level of education that I had that makes me to be like this.
Sio hali yangu ya kielimu iliyonifanya niwe hapa.
There are people that I meet. Nakutana na watu, I encounter them. I sit on the same table currently.
Ninakutana nao. Ninakaa nao meza moja. Hata sasa.
It is not because of degree
Sio kwa sababu ya shahada
of engineering.
ya uhandisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I work some of the members of parliament, maybe
Nakutana na wabunge,
mawaziri. Inawezekana ningekuwa nafanya hiyo kazi hata nisingekutana na hao mawaziri hata. Kama wewe unadhani mawaziri ni watu wakubwa sana, ni watu wakubwa of course. Si wadharau. But what I want to tell you, do not try to undergrade yourself with the level of education you have.
Nachotaka nikwambie, usijishushe chini kwa kigezo cha elimu ulionayo.
Do not try to undergrade yourself because of the connections that you have.
Usijishushe kutokana na watu unaowafahamu.
The association that you have. Ni hiyo ushirika ulionao na watu. Some of them, they will take you somewhere.
Baadhi yao watakupeleka mahali.
Yes, I understand.
Ninaelewa.
But the first position is God between that.
Lakini nafasi ya kwanza kabisa ni ya Mungu.
Depend on God in everything that you do. Do not Mungu amesema hivi, usizitegemee akili zako.
Mtegemee Mungu kwenye yote unayoyafanya.
Hajasema usizitumie. That's the thing ambayo pia tunatofautisha wanadamu, hapo ndo tunapofeli. Akili tumia, ila usizitegemee. While you're using your mind, pray to God.
Unapoitumia akili yako, omba.
God reveals something. It is not by might, it is not by power, but by the Spirit of the Lord.
Mungu fungua kitu, maana si kwa uwezo wala kwa nguvu.
Who are you, mountain?
Nani wewe mlima?
Before Zerubbabel,
Mbele ya Zerubabeli.
before Josiah, before your name. Who are you, mountain, before Apostle Daniel?
Mlima gani huo mbele yako?
What a thing that is difficult before the Lord?
Nini ni hicho kilicho kigumu mbele ya Bwana?
Who are you, education?
Nani wewe elimu?
Who are you, school fees?
Nani wewe karo?
Who are you, a barren woman? Haupati mtoto.
Nani wewe ambaye wewe ni tasa?
Who are you before me?
Nani wewe mbele yangu?
Then you realize there is a presence of God in your life.
Utatambua kwamba kuna uwepo wa Mungu.
Alafu unaanza kuliimbia issue. Ni kama vile unaiweka. Unajua saa nyingine you have to be crazy in your faith.
Unatakiwa uwe kichaa kidogo kwenye imani yako.
Unaliweka hii ndo school fees. Unaiweka hapa mbele.
Unaweka karo ya shule hapo.
Alafu unajua uiangalie yenyewe.
Unaiangalia.
Unaanza kumwambia umeinuliwa zaidi ya milima yote. Hata hii ni yote, kati ya hii ni hii yote. Hii ni sehemu ya yote duniani. Kuna mtu anaelewa anachojaribu kukwambia? For me, lacking a job, this is part of the things that of this world.
Mimi kukosa kazi ni vitu vilivyopo duniani.
But do you know that God, you are lifted above that?
Lakini unajua kwamba Bwana ameinuliwa juu ya hilo.
My survival rate is not coming from this.
Kuishi kwangu hakutegemei hiki.
I'm surviving because God, you have allowed me to live.
Ninaishi kwa sababu Mungu ameniruhusu kuishi.
I'm not living because of my salary.
Siishi kwa sababu ya mshahara wangu.
I'm not living because of the people around me.
Siishi kwa sababu ya watu walionizunguka.
No, I came to realize it's not my parents.
Hata nimekuja kugundua kwamba hata wazazi.
Unajua hii scenario ya wazazi imenifundisha kitu kigumu. My family, Came to realize that I'm the man of God in my wedding.
Familia yangu ilikuja kugundua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu katika siku ya harusi yangu.
In Arusha they were being told, your son is singing everywhere.
Waliwaambiwa mtoto wako anaimba kila sehemu.
In Dar es Salaam they know him.
Dar es Salaam wanamfahamu.
So in my wedding, he came the late bishop of Assemblies of God.
Siku ya harusi yangu, Alikuja
Askofu mkuu late, yes, of the Assemblies of God.
askofu aliyetangulia.
And they came singers.
Wakaja waimbaji.
Wamekuwa wakiwaona kwenye TV wakawaona kwenye harusi yangu. Nasema, who is this person?
Huyu mtu ni nani?
Mbona wamekuja watu wa tofauti kwenye harusi yake? 2017 hata sijarekodi album yoyote. Then my mother declared, I never knew who are you.
Ndipo mamangu akasema sikuwahi kujua wewe ni nani.
Now I understand who are you.
Sasa ninaelewa wewe ni nani.
May you live what God has brought you to live.
Mungu akufanye uishi kile ambacho amekuleta uishi.
Even now, any place I go,
Hata sasa kokote ninapoenda, Ananiombea.
she prays for me. Be blessed.
Barikiwe.
May God elevate you.
Mungu akuinue.
May God keep you.
Mungu akuweke.
But it was not the same way.
Lakini haikuwa hivyo.
My father, one day I traveled to Arusha and we sat down together.
Baba yangu, nilisafiri kwenda Arusha na tukakaa pamoja.
And he was telling me, what are you really doing?
Akawa ananiambia, ni nini kweli unachokifanya?
Why people knows you?
Mbona watu wanakufahamu?
Because in Arusha, when I cross, I meet people and they are telling me, oh, your son is doing well.
Kwa sababu Arusha, kila nikipita ninakutana na watu na wananiambia, oh, mtoto wako anafanya vizuri sana.
What are you really doing?
Ni nini kweli hicho unachokifanya?
Praise the Lord. Let me tell you, keep focusing to your call.
Bwana asifiwe. Acha nikwambie. Endelea kutazamia kwa makini katika wito wako.
Because that's what God will make you.
Maana hapo ndipo Mungu atakapokutengenezea.
By saying the call is not a must that you'll be a preacher.
Wito si lazima uwe mhubiri.
It's not a must that you'll be a singer.
Si lazima uwe mwimbaji.
But God can give you a call as a nurse, as a doctor.
Lakini Mungu anaweza kukupa wito kama nesi, kama daktari.
Know yourself in Christ and stick there.
Jijue ndani ya Kristo na ubaki hapo.
Usifanye kama nilivyofanya. Mimi kuna kipindi nilivyomaliza chuo ilibidi ni zime na ni block samu, yani nawasiliana na mama yangu muda namtaka, ili niondoe distortion, kwa sababu kila muda ananiambia can you come back, can you come back, but God is telling me nimekupa assignment hii, lakini ujue ni Mungu ndo amekupa hiyo assignment.
Unaweza kurudi, lakini Mungu ananiambia
Usije ukafanya kitu without an instruction.
bila maelekezo.
An easiest way to know that this is God,
Namna rahisi ya kujua kwamba huyu ni Mungu,
emkaa na neno la Mungu, kwa sababu tunajipata ndani ya neno, usijipate ndani ya mtu. Maana kuna watu wakimuona Pastor Josiah anaimba wanajipata ndani yake, na mimi nikiwa kama huyu. Jipate mwenyewe ndani ya Kristo, na Mungu akupe uthibitisho wa wewe ni nani, alafu anza kuishi uthibitisho wa Mungu alichokupa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo challenges push us to depend on God.
changamoto hutusukuma katika kumtegemea Mungu.
When you have no strength left,
Unapokuwa huna nguvu iliyobaki,
you lean on God. You lean on God is your strength.
unaegemea kwa Mungu ambaye ndiye nguvu yako.
Yes. When you lack answers, God becomes your wisdom.
Unapokosa majibu, Mungu anakuwa hekima yako.
When you feel overwhelmed,
Unapokuwa umegubikwa na mawazo, Mungu anakuwa amani.
God becomes your peace. Challenges shift your trust from yourself to God.
Changamoto zinaihamisha imani yako kutoka kwako wewe mwenyewe na kuelekea kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Changamoto zinahamisha imani yako kutoka kwako mwenyewe, unakuwa unaanza kumtegemea Mungu zaidi. Sijui ni nani namtia moyo hapa ndani. I am praying that your challenges will shift your faith.
Ninakuombea changamoto zako zihamishe imani yako.
Anza kugeuza jina lako, nani, macho yako mwelekee Yesu. Afu nyimbo unazoimba angalia pia unavyovisikiliza. Kwa sababu faith comes through hearing.
Imani huja kwa kusikia.
Mmesikia nilichokisema? Kuna imani unazo kwa sababu umesikia vitu ambavyo havistahili. Angalia hata nyimbo unazosikiliza. Kama wewe kila siku unaishiwa power, hicho ndicho unachokisikiliza. Moyo wako ni mashine.
Nakwambia siku moja natoka Dodoma asubuhi, kipindi hicho bado neema ya kupanda panda ndege haijafunguka. Mnafahamu Shabibi wewe na ABC. Nimetoka Dodoma saa 12 asubuhi, kidogo nichelewe. Kwa hiyo sikupata muda hata wa kufanya devotion hotelini. Nikakurupuka sha kituo cha kwanza Shabibi pale. Nikaingia ndani, ikaanza kupigwa nyimbo fulani hivi, ilikuwa ya Zuchu ile nyimbo. Hivi unajua hizo melody unazosikiliza asubuhi waga zinabakigi siku nzima kwenye ubongo wako. Ndio maana unavoamka, angalia ni kitu gani unavolala na unavyoamka, nini unasikiliza. Kuna watu TikTok wanaingiaga afu wanaacha ina play ndio inawalaza. Afu wakiwa usingizini wanaota kama wako yani mapepo fulani hivi, akija kurealize kama anakabwa, alafu akiamka ashtukia, kuna hii video niliacha ina play. Kuna nyimbo nilikuwa nasikiliza. They create some atmosphere in the spiritual realm. Kwa nimeingia zangu pale mzee, nikasikia hiyo nyimbo sitaki kukumbuka.
Zinatengeneza hali ya hewa katika ulimwengu wa roho.
Iliimba siku nzima, nilikemea mimi. Si unajua pale wanaekaga zile nyimbo hauna chaguo, yani ukiingia at least kwenye ndege unaweza kumwambia mtu kwanza hakunaga hizo kelele. Kwa sababu kila kitu ni personal. Kwa ndege kubwa unakuta umewekewa screen yako, unavaa earphone yako. Hakuna namna wataweka muziki. Lakini ukisafiri na mabasi utasikia wanachotaka wewe usikie. Yaani wao wanachotaka wewe ndio utakisikia. Ashukuriwe Mungu, siku hizi kuna nyimbo tunaziimba unakuta zinapigwa kule. Ukutane na conductor labda ameokoka vipi. Lakini ukimkuta yule anawapenda washikaji wa upande wa kule, barabara nzima. Sasa ile nyimbo jamani iliimba kaka. Nikajua kweli imani inakuja kwa kusikia. Sasa nimesikia hichi kitu. Alafu kuna muda naanza kucompromise, nasema hivi, inaweza nikamwimbia hata mke wangu. Hivi ilikuwa ni nyimbo gani sasa? Alafu ili trend sana ile nyimbo by that time. Si unajua unakiokokesha kwa kuna watu wanaokokesha vitu. Si hata power nimesikia wachungaji wanaimba. Kwa mchungaji mwingine amwimbia mke wake ameishiwa power. Utakufa vibaya. Hauwezi kuokokesha kitu. Eh? Because it is coming from a certain spirit. Bwana asifiwe jamani.
Inatokea kwenye roho fulani.
That song is produced from a certain realm of the spirit. You are not trying to make it kuokoka ili ukitumia.
Hiyo nyimbo,
Imagine that song nikampelekea wife nikamwambia baby kuna wimbo nimeusikia. Ashukuriwe tu nimekutana na mwanamke ambaye hapokeagi hivyo vitu. Kaambia baby, unaweza ukanitungia nyimbo lakini sio hii. Bora utunge itakuwa imetoka mahali fulani. But not this. Let me tell you, faith comes by hearing.
acha nikwambie, imani huja kwa kusikia.
Kuna namna huko kutokana na vitu unavyovisikia kila siku. Mwambie mwenzako hiyo akuelewe. Kuna namna huko ilivyo ulivyo kwa sababu ya vitu unavyovisikia. Informations that you have every single day, it elevates your faith.
Vitu unavyovisikia kila siku vinaweza kuinua imani yako.
That's why check your associations.
Angalia ushirika ulionao.
Angalia marafiki, maana nikitaka nikujue wewe nitaangalia marafiki 10 ulioko nao. Ni uongo kweli? Hey, yes daughter, I need to know you. I will see many hao watu unaotembea nao. Nikiona yani wote wako eneo fulani hivi la kiroho, najua na wewe bado una struggle. Change the people.
Badilisha watu.
Bwana asifiwe jamani. It is very important for you.
Ni muhimu sana kwako.
Change what you listen.
Badilisha unachokisikiliza.
Kafute hizo nani hizo kwenye simu, usiziokokeshe. Si unajua wewe simu yako hata kama ni kiswaswadu unaenda kufuta eh? Nikija siku nyingine nitafundisha how powerful music is.
Nitafundisha jinsi ambavyo muziki unaweza kuwa na nguvu.
Music.
Muziki.
Sasa tutaanza kufundisha. Yaani ache hilo somo. Unajua nikianza huko sana. So challenges shift your trust from yourself to God. Kitu cha tatu, nabakisha kitu kimoja tu niweze kumaliza. Challenges produce spiritual maturity. Of course, Hiyo ni kama hiyo ya juu, lakini challenges produce your spiritual maturity.
Changamoto huzalisha ukomavu wa kiroho.
Yes. The testing of your faith produces perseverance.
Kujaribiwa kwa imani yako hutengeneza saburi.
You cannot mature spiritually without endurance.
Huwezi kukomaa bila kuvumilia.
You cannot carry a higher assignment with a weak faith.
Huwezi kubeba kazi kuu bila kujaribiwa kwa imani yako.
You cannot walk in your destiny if your faith breaks easily.
Huwezi kutembea katika hatima kama imani yako huvunjika kirahisi.
Wewe kama unaumizwa umizwa tu kila, yani hapa mchungaji akizungumza kitu hata alikuwa amaanishi ni wewe. Alikuwa anahubiri kitu kingine tofauti. Ukitoka hapa nje tu, ili kanisa sirudi. Kila nikienda linanisema mimi. Praise team hapa akizungumza huyo akasema tu kitu kidogo, akasema hivi, unahisi kama vile Mungu atakutumia kwa mambo makubwa, wewe unavozirazira hivyo. Wanaozirazira hawatumiwi na Mungu. Hautafurahi hiyo. Wao kidogo tu sha unaingia mitini unatafuta kanisa jingine. Pale wananisema sana. Usiambiwe ukweli. Simama mwana, simama mdogo wangu. Simama tu. Unaona alipopendeza na nguo yake ilivyo ndefu. Kaa. Wewe tukikwambia tu hem jaribu kuongeza hiyo sketi iwe ndefu kidogo, tayari umeshaona tume. People who are offended easily, they are not ready to be used by God.
Watu wanaokwazika kirahisi, hawako tayari kutumiwa na Mungu.
Kwani si umesikia? People who are offended easily, they are not ready for great assignments.
Watu wanaokwazika kirahisi, hawapo tayari kwa kazi kuu.
Offensive. If you're very easy to be offended,
Wewe kama ni mwepesi kukwazika, tafuta sehemu yako.
find your place. Not in the kingdom of God.
Sio kwenye ufalme wa Mungu.
Not in this church, even in the kingdom of God.
Sio kwenye hili kanisa, hata katika ufalme wa Mungu pia.
Find your place.
Tafuta eneo lako.
Yeah. Offensive. Kuna mtu amekuwa offended.
Makwazo.
Yesu angekuwa yuko offended, leo tungekuwa hapa? Yesu anawaponya watu, anawalisha watu mikate. Alikuwa na wanafunzi 500, alikuwa na 12. Kwenye 12 alikuwepo mmoja, kwenye watatu alikuwepo. Offensive in the ministry.
Makwazo ndani ya huduma.
Things are there.
Vitu vipo.
Things are happening.
Vitu vinatokea.
You're not ready.
Haupo tayari.
You're not ready. If you can be offended easily.
Kama unaweza kukwazika kirahisi.
But let me tell you, offensive is sometimes comes to you that it can check your maturity in the spirit.
Makwazo muda mwingine huja ili ione ukomavu wako katika roho.
Wakati mwingine unajiona umekua. Ngoja, titi. Hapo hapo ndo utajua umekua au bado kamdoli. Offensive.
Makwazo.
You are shifting ministries.
Unabadilisha huduma kila siku.
Today you are under Apostle Daniel.
Leo uko chini ya Apostle Daniel.
Tomorrow you are under Apostle Cha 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 Cha. Tomorrow, because that church didn't give you something,
Kwa sababu hilo kanisa halikukupa kitu,
you are starting the version, the better version
unaanza kutengeneza namna iliyo bora zaidi ya hilo kanisa.
of that church. So your ministry is starting from the weakness point of that man.
Kwa hiyo huduma yako inaanzia sehemu ya udhaifu ya huyo mtu.
You have your heaven.
Una mbingu yako.
You have your heaven.
Una mbingu yako.
Wewe huduma yako inaanzia kutokana na udhaifu ulioona kwenye huduma ya mtu. Si unatumika wewe? You do not have a long way to go. Every ministry that is starting from yani ikianzia kwa mtu itaishia kwa mtu.
Hauna safari ndefu.
It must start from God.
Huduma lazima itokee kwa Mungu, ianzie kwa Mungu.
It has to be God.
Inatakiwa iwe Mungu.
Usitoke hapa kwa sababu umeona udhaifu. What if God is telling you, you are the solution of the place?
Je, kama vipi ni Mungu ndo anakuambia wewe ndiyo suluhisho la hiyo jambo?
And this is how things are happening.
Na hivyo ndivyo mambo hutokea hata katika familia yako.
Even in your family. You are not leaving your family because of challenges.
Hauikimbii familia kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya makwazo.
Because of offensive.
No, they are coming, but they are testing your spiritual maturity.
Zinakuja, Lakini huzijaribu.
They try to counterattack your faith.
Wanataka kuivamia imani yako.
But because you're matured spiritually, you are not reacting the way they want you to react.
Lakini kwa sababu umekomaa kiroho, Haufanyi jinsi ambavyo wanakutegemea ufanye.
Sometimes there are things that the enemy are bringing into your life
Kuna vitu ambavyo adui huvileta maishani mwako ili kwamba ufanye kitu,
that you have to react, that he can use your reaction.
Ili akitumie kile ulichokifanya.
Kuna mtu amenielewa? Kuna vitu adui anavileta kwenye maisha yako ili atumie reaction yako kuwa mlango ya yeye kuingia. Kwa sababu hawezi kuingia bila wewe kumruhusu. The enemy cannot enter in a place without you allowing him.
Adui hawezi kuingia mahali kama hajaruhusiwa.
That's why sometimes mtu akiwa na uchungu ni rahisi sana kuvamiwa na mapepo. Pain is a door for demons to enter unto you.
Maumivu ni mlango ya mapepo kukuingilia.
That's why you are not supposed to keep pain in your heart.
Ndio maana hutakiwi kutunza uchungu ndani yako.
Feel Jesus in your heart.
Mjaze Yesu ndani yako.
There is no way the enemy will penetrate your life.
Hakuna namna adui anaweza kupenyeza.
Sometimes there are things you're going through, it's because of the pain that you have.
Kuna vitu muda mwingine unapitia kwa sababu ya uchungu.
Kuna mtu amekuumiza na huwezi kusamehe. Unforgiveness is one of the gate
Kutokusamehe ni moja ya malango
of the demons to enter unto you.
ya mapepo kuingilia maisha mwako.
So offensive they will come, that you'll have that unforgiveness.
Makwazo yatakuja ili uwe na kule kutokusamehe.
And the enemy now is coming. The demons now are coming into you.
Na sasa mapepo yanaingia maisha mwako.
So intruders are coming into your life because of unforgiveness.
Kwa hiyo wavamizi wanaingia kwa sababu ya kutokusamehe.
Intruders are coming into your life because of the offense of offending level that you have in you.
Wavamizi wanaingia kwa sababu ya kiwango cha kukwazika ulicho nacho.
Yes. Do not be easy to be offended.
Usiwe mwepesi kukwazika.
Talk to your neighbor. Mwambie usiwe mwepesi kukwazika. Protect your spiritual maturity.
Utunze ukuaji wako au ukomavu wako kiroho.
You need to grow in your spirit.
Unatakiwa ukue katika roho yako.
And trials are coming to make sure that you're growing.
Na majaribu huja kukuhakikisha kwamba unakuwa.
Kwa sababu you'll be tested through that.
Utajaribiwa kupitia hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the enemy not use my weakness to penetrate in my life.
Adui asije akatumia udhaifu wangu kuingia kwenye maisha yangu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Because that's one of the weakness to some of the people.
Maana huo ni moja kati ya udhaifu walionao wengi.
They can be offended easily.
Wanaweza kukwazika haraka.
And I say to myself, I said to myself, I won't keep a person in my heart.
Na ninajiambia mimi mwenyewe. Na nilijiambia mimi mwenyewe, Sitomtunza mtu moyoni mwangu.
I won't keep unforgiveness heart in my heart.
Sitoruhusu kutokusamehe kuumiza moyo wangu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
So whatever that is coming, it won't affect anything in my heart.
Kwa hiyo chochote kinachokuja hakitoathiri moyo wangu.
Do you remember that the Bible is saying, protect your heart, because there is where the springs of life are coming from.
Unajua Biblia inasema linda sana moyo wako, maana hapo ndipo chemchem za uzima zinapotokea.
So you need to keep your heart from offense. Niseme offense, yes.
Inabidi utunze moyo wako kutoka kwenye makwazo.
Yes. Protect your heart from offense.
Ulinde moyo wako kutoka kwenye makwazo.
Sijui hapa ninavyoongea kuna mtu inabidi aanze kusamehe. And some of them, they need to forgive themselves.
Wengine wao inabidi wajisamehe wao wenyewe.
Because there are people who did some things to God and they asked for the forgiveness and God forgave them, but themselves, they didn't forgive themselves.
Maana kuna watu waliofanya vitu kwa Mungu na waliomba msamaha na Mungu akawasamehe, lakini wao wenyewe hawakujisamehe.
They still live in guilt.
Bado wanaishi katika kujilaumu.
They feel like God didn't forgive them. Wanahisi kama Mungu hakuwasamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni padogo na ninaweza kusikia. Kwa hiyo wanaishi maisha ambayo moyoni ni kama hawaamini Mungu amewasamehe. And do you know that that's the gate? Hilo ni lango. Limekuwa ni lango ambalo adui anapita kuweza kumuumiza mtu. Kwa hiyo umekuwa unapitia vipindi fulani kwenye maisha yako, struggles and struggles because you didn't forgive yourself. Today is your day, you have to forgive.
Leo ni siku yako, inabidi usamehe.
You need to let it go.
Inabidi ukiachilie.
Some of the things mimi waga nafanya, naweza nikakufundisha principle.
Naweza nikakufundisha kanuni.
This is one of the way I normally use.
Hii ni moja kati ya kanuni ninayotumia.
I must pray.
Inabidi niombe.
God give me wisdom.
Mungu nipe hekima.
It is not easy, but to you it is easy.
Si rahisi, lakini kwako wewe ni rahisi.
God, I need to let it go.
Mungu nisaidie niweze kuachilia.
I need to forgive.
Ninatakiwa nisamehe.
Sometimes you feel like you need to forgive yourself and to forgive someone, but it is very hard when you remember
Kuna muda unajihisi unatakiwa ujisamehe au umsamehe mwingine, lakini unahisi kabisa kwamba ni ngumu.
how a scenario is, how a scenario was.
Hiyo hali inakuwa ni ngumu, ilivyokuwa mbaya sana.
Kwa sababu adui kitu cha kwanza atakufanya, my sister, is to remind you what a person did to you.
Atakukumbusha kile ambacho mtu alikufanyia.
He will bring a picture and you say, oh, no, in this I cannot.
Ataleta picha na utasema kwa hili hapana.
After saying I cannot, the enemy now is sending the demons.
Baada ya kusema hapana, adui sasa huleta mapepo
And the struggles are coming into your life.
na magumu yanakuja maishani mwako.
You are praying the 21 days of prayers, 40 days of prayers, but nothing happens.
Unaomba maombi ya siku 21, maombi ya siku ya 40, lakini hakuna kinachotokea
It's because of unforgiveness.
kutokana na kutokusamehe.
The day you forgive yourself and you forgive a person,
Siku utakayojisamehe na kusamehe wengine, mambo yanabadilika tofauti,
things are turning different. Because he does not have any door to you again.
kwa sababu adui hana mlango tena kwako.
I will repeat this again and again. The enemy won't come into your life unless you allow him.
Nitarudia tena na tena, adui hata kuja kwenye maisha yako labda umruhusu, na inabidi apate kitu.
And he has to find something. And one of the things that he will find is when your heart cannot forgive.
Na moja kati ya vitu atakavyovitafuta ni moyo wako ambao hauwezi kusamehe.
I pray that you can forgive as the Lord has forgiven you.
Ninaomba kwamba Mungu akusaidie kusamehe kama ambavyo Bwana amekusamehe,
Even the time you didn't ask for that forgiveness.
hata pale ambapo hukuomba msamaha.
The Bible is telling us he died for us.
Neno la Mungu linatuambia alitufia sisi,
Even the time that you didn't know how to pray for forgiveness,
hata pale ambapo hukuwa ukijua jinsi ya kuomba msamaha, kuomba rehema zake.
to call for his mercy, he loved us.
Alitupenda.
And the good thing about God, he loved us the same.
Na kitu kizuri kuhusu Mungu, anatupenda hivyo hivyo.
No, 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 no. There is no something like Yesu nipende leo kuliko jana. No, there is nothing like that. The same way that he died for you, the strength of the love that he had the time that he died for you, even the time the mistake that you did, the same love, it is still with you.
Hakuna kitu kama hicho. Kama ambavyo alivyokufa kwako kwa ajili yako, kile kiwango cha upendo alichokuwa nacho alipokufa, hata pale ambapo ulipofanya kosa, upendo huo huo bado upo na wewe.
You have to come unto an awareness that God loved you the same and he forgave you the same.
Inabidi uje katika kutambua ya kwamba Mungu anakupenda vivyo hivyo na alikusamehe vivyo hivyo.
Even today he can do that.
Hata leo anaweza kufanya hivyo.
And then you have to realize you have to forgive the person that offended you before.
Inabidi utambue, inabidi umsamehe mtu aliyekukwaza, kama ni kwenye familia yako,
If it is within your family, whoever did whatever case, you need to forgive.
yeyote aliyefanya chochote, unatakiwa umsamehe.
So what I normally do, I am praying for them.
Ninachokifanya mara zote huwaga ninawaombea,
And they have to know that I'm praying for them.
na wanatakiwa wajue kwamba ninawaombea.
I even send the audio notes.
Huwaga nawatumia hata message za rekodi,
Yes. I record myself praying for them.
najirekodi nikiwaombea.
That's one way of encountering whatever that is trying to enter in your heart. Hiyo ni njia mojawapo ya kusawazisha vitu vinavyokuja kwenye moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Usipotezee. Kuna kitu fulani nilikuwa nasikiliza sermon moja ya dealing with the spirit of envy.
Kupambana na roho ya husuda.
The spirit of envy. You need to counterattack things.
Inabidi urudishe
Yani ili udili na spirit ya wivu, roho ya wivu, wivu mbaya.
upambane na vitu.
Mtu mwenzako akifanikiwa wewe jicho la kwa nini lile. That's the spirit.
Hiyo ni roho.
And the enemy is bringing to you. The more you have envy is the more that you pull yourself down. You won't succeed. Yaani wewe kama una roho wa wivu, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu mwenzako akifanikiwa unaumia. Sasa the way to deal with that, that person has to know that you are praying for him or her.
Jinsi ya kupambana na hicho, huyo mtu inabidi ajue kwamba unamwombea.
Make sure that you deal with that the way it comes.
Hakikisha unapambana na hicho kitu jinsi kinavyokuja.
Na ndio maana tunawaambiaga hivi, praise is the weapon.
Sifa ni silaha.
Kwa nini tunakwambia sifa ni silaha? Adui anavyokuja anataka kukudhoofisha.
Anataka akuone ukiwa umenuna, anataka akuone ukiwa weak. But remember, you are countering that by praising God.
Kumbuka, unapingana na hicho kwa kumsifu Mungu.
Ukimsifu Mungu inamaanisha adui anashangaa. Huyu jamaa mbona namnyima vitu lakini mbona ana furaha wakati wote? Hivi ushagundua kuna mtu akikuuzi, yani umegombana na mtu alafu mwenzako yeye anacheka. Unajua inavyoumiza? Kuna mtu haelewi. Yaani wewe unategemea umegombana na mtu akununie, alafu yeye anafurahi, yani yeye maisha yake anafurahi. Unajua yeye inaumiza mara mbili, au mjuagi hilo? That's the enemy, that's how the enemy feels.
Hivyo ndivyo adui anavyojihisi.
Amekuletea jambo gumu alafu unasimama tu. Ninakusifu huku ada hamna. E Mungu wangu, huku sijala. Yaani anashangaa huyu jamaa, mbona anamnyima vyote lakini bado anafurahi? Na yeye anaishiwa nguvu, anaamua kupotezee tu. Huyu naona huyu siwezi kumshinda. No, you have to counterattack things by doing that.
Inabidi upambane na vitu kwa kufanya hivi.
Bwana Yesu apewe sifa. So that's how things are happening.
Hivyo ndivyo mambo hutokea.
So through challenges, God builds patience, endurance, stability, and deep spiritual roots.
Kupitia changamoto Mungu hutengeneza uvumilivu,
Uvumilivu, endurance, stability, and deep spiritual roots.
na mizizi iliyokomaa ya kiroho.
Faith becomes a lifestyle, not an emotion.
Imani huwa maisha ya kila siku, lakini sio hisia ya mara moja.
Kwa hivyo ushagundua kuna watu washapitia mambo magumu mpaka kuna level yani sasa yani wenyewe wanaishi kwa imani, yani imani yao, yani hauwezi hawatetereki. Wameshakuwa sugu na issues. Na ndio maana ukija kwako unamuelezea hiyo scenario, unaweza ukadhani anakudharau, hakudharau, lakini yeye ashapitia vitu vimeshakuwa yani Bwana asifiwe. Yani kiroho chao ni kigumu. Yani wewe unakuja kuzungumzia issue yako ya kodi ambao umevukisha siku 3. Yeye mwenzako alishashinda mwezi, miezi miwili. Alishaandikiwa hadi notice. Kwa hiyo swala lako analiona la kawaida sana. Hapo ukiwa unamueleza ni kama unaona kama anakudharau. Hakudharau. Yeye anaamini tu Mungu anatokeaga. Sio kwamba hajishughulishi, lakini anaamini Mungu anatokeaga tu. Watu tunaandaa ibada ni milioni 100, wiki mbili hata milioni 30 haijafika. Lakini tunaamini tu Mungu anatokeaga. Na kweli tunamaliza ibada bila madeni. Na milioni 100 imetokea wapi hujui. But kuna scenario they are coming
Kuna vitu vinakuja
na kufundisha tu imani Mungu. Jengo litajengeka kaka. Wewe niwaambie kitu. Nimeingia hapa nimekutana na vijana, wengi ni vijana. A good ministry. Maana watu wengi wanadhaniaga tukianzisha makanisa ni kwa sababu ya pesa. Lakini unaingia unakutana na vijana ambao bado hawajaanza kazi, ni wanasoma. Na unatakiwa ujenge jengo la milioni 100. Wanafunzi hawa si wadharau kwamba hamna pesa. Nyie inabidi tuwasomeshe. Kwa kama ni mchungaji wa maokoto hawezi kutoboa. Unatoboaje? Unategemea mtoto akupe milioni 50? Sio kwamba hana. I believe she is going to there.
ninaamini
Anaenda kule atapata.
anaelekea huko.
Lakini right now una imani nyingi humu ndani.
Kwa sasa
Tumia imani. Kuna mtu amenielewa ninachokizungumza. Imani ni nyingi, yani usipokuwa na imani utoboi. Kwani nimedharau? Kwa sababu kuna vitu, ngoja nikwambie, havihitaji hata ukiroho sana ili kuvidadavua. Mchungaji wenu najua mnatoa sadaka, lakini najua hasurvive kwa sababu ya sadaka zenu. Au watu wengine wakitoa wanamwangalia mchungaji, hii inaenda kwake na familia yake. Haikogo hiyo. Bora usitoe. When you are giving, know that you are giving to God direct.
Unapotoa jua kwamba unatoa moja kwa moja kwa Mungu.
Iwe ni 1,000, iwe ni milioni 1, you are giving to God direct. Do not even try to come kwa mhasibu uulize hivi mnatumiaje hizi hela. Akiwaambia Oya. Mi kuna watu wanakimbiliaga huduma na waombea tu. Sababu wakati unaanza kuna mambo utayaona. Ila kuna siku utakaa na Faith na Divine. Hao ni majina ya watoto wangu na mke wangu na Nuru. Alafu mtakuwa mnaangaliana. Watoto wanajua hela ipo ndani. Watoto siku zote hawajuagi kwamba baba hana hela. Na baba hajawahi kukosa hela. Si unaona watoto wanajua wewe hauwezi kukosa hela. Bwana asifiwe. Bwana, kuna kitu nataka nikizungumzie ila ngoja niache. You have a lot of faith here. You have to use faith to build whatever you are building.
Inabidi utumie imani kukijenga unachokijenga.
It is not what you see.
Sio unachokiona.
It is what you have in you and what you believe.
Ni kile ulichonacho ndani na unachokiamini.
Kuna mtu amenielewa? It is not what you see around.
Sio kile unachokiona.
Faith, it is not what you see.
Imani sio unachokiona.
Faith, it is what you believe.
Imani ni kitu unachokiamini.
And the first thing to believe is God.
Na kitu cha kwanza kuamini ni Mungu.
Faith is not what you see.
Imani si kitu unachokiona.
Faith is what you believe.
Imani ni kitu unachokiamini.
And the first thing to believe.
Na kitu cha kwanza kuamini ni Mungu.
The last thing I will tell you today, challenges reveals God's presence in your life.
Kitu cha mwisho nitakwambia leo, changamoto zinaonyesha uwepo wa Mungu maishani mwako.
Nilikuwa nizungumze vitu vitano lakini nitaishia hapo. Muda umeenda kidogo, nitaishia hapo. Niliwaambia leo ndo nitafundisha kwa muda mchache na huo ndo muda mchache. Kwa hiyo mtaendelea kunisamee tu. Na apostle mimi na mudu. Challenges reveals God's presence.
Imani hudhihirisha uwepo wa Mungu.
Praise the Lord, guys.
Bwana asifiwe.
Hicho ni kitu cha mwisho ambacho ninaweza nikakwambia. Wangapi wanasema ni nani huyo mtu wa nne? Do we remember the story of Shadrach, Meshach, Daniel and Abednego?
Naikumbuka historia.
God waited. I don't know why. God is waiting until you are in a certain issue.
Sijui kwa nini Mungu anasubiri mpaka uko kwenye jambo fulani ndipo anajidhihirisha.
Then he reveals himself. So most of the time, God reveals himself in the things that you're going through.
Mara nyingi Mungu hujidhihirisha kwenye mambo unayoyapitia.
That's why I started by saying, do not chase things in your life.
Ndio maana nikaanza na kusema usifukuze vitu maishani mwako.
Because you might chase the presence of God.
Maana unaweza kufukuza uwepo wa Mungu.
Can you hear?
Unaweza kusikia?
A good way to counterattack any problem that you have.
Namna nzuri ya kupigana na kile kinachokuja kwako.
Seek to know why God has brought you to that scenario.
Tafuta kujua ni kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo hali.
Can someone hear me what I'm preaching?
Unaweza kusikia kile ninachosema?
A good way of knowing, or a good way of counterattacking whatever the problem is.
Namna nzuri ya kukitazama kile ambacho kinakuja maishani mwako.
Find to know why God has allowed that to happen.
Tafuta kujua kwa nini Mungu amekiruhusu kitokee.
Because God says,
Maana Mungu anasema,
ukienda kufungua kitabu cha Isaiah 40, 43 verse 2. Isaya 43 mstari wa pili. Tunasomaga maandiko na tunayaquote lakini hatujajua the deepened understanding of those words. Isaya 43 mstari wa pili inasemaje?
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi. Anasema nitafanyaje? My presence will be there.
Uwepo wangu utakuwa hapo.
Kwani alikwambia hautapita?
Utapita.
Maji mengi yakija wewe unataka uyafukuze. Tena unaweka, si unajua mafuriko eh? Tunawekaga msingi ili yaende kwa majirani. Sasa sizungumzii mvua ikinyesha usijikinge, a a. Nazungumzia in the spirit.
Katika roho.
Kuna mambo yanapita, kuna watu wanapitia vitu wanatamanigi jirani yao wapitie, sio wao. Ngoja niangalie huku. Labda niongee na huyu.
Kwa hiyo wewe ukipitia unaona kwamba you're not deserving to cross that issue.
Unaona kama hustahili kupitia hicho kitu.
This issue inabidi iende kwenye ile ndoa. Ndoa yangu haipaswi kupitia hichi. Una reverse. Kwa hiyo mkiamka usiku mnashikana mikono. We reverse to the sender, back to the sender, back to the sender. Not everything should be back to the sender.
Tunakirudisha kwa aliyekituma.
Some of them are your gates to your greatness.
Sio kila kitu kinarudishwa. Vitu vingine ni malango.
You have to endure.
Unatakiwa uvumilie.
You have to make sure that God's presence is within whatever you're going through.
Unatakiwa uhakikishe uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe.
Hicho ndio kitu cha kukizingatia. Kwamba whatever you're going through, do not let go the presence of God.
Chochote unachopitia, usiuachie uwepo wa Mungu.
Yeah, the assurance
Uhakika
of the presence of God has to be there.
uwepo wa Mungu unatakiwa uwepo.
Any ups and down, milima na mabonde, Mungu lazima, yani hiyo ni constant. Tuliosoma engineering tunasema hivi, kuna vary, kuna vitu vina vary, but not the presence of God.
Kuna vitu vinabadilika.
Yani kuna vitu vina vary kwenye equation, but this one is constant.
Lakini hichi hakibadiliki.
Kama pi d kipeo cha pili. Kuna wanafunzi humu? Au nini nyingine? Nini hiyo? 3.14. Hiyo sijui nini, nimeshasahau hata. Ndio hiyo pi hiyo. Unaona sasa wanafunzi wanakumbuka vizuri. Kwa kwenye vitu, kama kuna vitu kwenye maisha yako, kila kitu kitavary kwenye maisha yako. Marafiki watavary, pesa zitavary, sijui nini vitavary, hadi maadui wenyewe watavary, watakuja wataondoka, lakini God's presence should remain constant.
Lakini uwepo wa Mungu inabidi usibadilike.
Pi hiyo 3.14 lazima ibaki hivyo. Acha wengine wote waende warudi, lakini yeye yupo hapo. Kwa hiyo nijapopita kati ya maji mengi, anasema nitakuwa pamoja naye. Ndio maana Daudi anasema waandaa meza wapi? Mbele ya nini? Watesi. Gongo lako na fimbo lako yani fariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati hapo umeamka huna kitu cha kula. One of the nature of God is Alpha and Omega. Naomba tusimame.
Asili ya Mungu kwamba yeye ni mwanzo na mwisho.
One of the nature of God is Alpha and Omega.
Asili ya Mungu ni kwamba yeye ni mwanzo na ni mwisho.
Wanasema Alpha and Omega, not Alpha and Omega, it's Alpha Omega. Mwanzo mwisho. That's the character of God.
Hiyo ndio tabia ya Mungu.
So you have to become, and God, you have to become like God.
Unatakiwa uwe kama Mungu.
Una declare your ending from the beginning.
Unautamka mwisho wako tokea mwanzo.
Asubuhi unaamka unasema hivi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na unajua kabisa hiyo siku huna uhakika wa kula. Yaani ukipiga mahesabu hivi issue ya uchumi, hauoni ukitoboa. But you introduce the presence of God in a scenario that you're going through.
Unaweka uwepo wa Mungu katika ile unalopitia.
Unajua ninachotaka ukifanya hapa kwa dakika chache kabla sijamruhusu mchungaji. Whatever anachotaka kukifanya, maana najua kuna maombi. I need people who they have failed to forgive themselves.
Inahitaji watu ambao wameshindwa kujisamehe.
Na wameshindwa kusamehe. They have pain in their lives.
Wana uchungu kwenye maisha yao.
But the second people that I need, those who they feel like they have lost the presence of God in their lives
Na watu wengine nao wanaofikiri wamepoteza uwepo wa Mungu kwenye maisha yao
because of the scenarios they are going through.
kutokana na mambo ambayo wanayapitia.
Kuna mtu amenisikia ninachokisema? Watu wa kwanza ni wale ambao wameshindwa kusamehe na kujisamehe. Kuna uchungu ndani ya mioyo yao. Lakini watu wa pili ni hao watu ambao they feel like they are forsaken, wamemwacha Mungu. Uwepo wa Mungu haupo kwenye maisha yao kutokana na scenarios wanazozipitia. Maybe ulifika mahali ukaanza kukufuru. Nahitaji two parts na strings more. Alafu shika G. Kwa sababu najua kuna watu vifungo vinawaachilia. Unakumbuka scenario ya Paulo na Sila gerezani? They were in prison.
Walikuwa gerezani.
And God introduced himself in the prison.
Na Mungu akajitambulisha katika gereza.
Biblia inasema ghafla walipokuwa wakimsifu wakimwomba Mungu, ghafla pakatokea tetemeko. Ninajua leo watu wanafunguliwa kwa kusamehe tu na kujisamehe. Kuna watu wanatoka kwenye nguvu za giza. Kashikeni mic pale. Eunice, unaweza kunisaidia?